Assalamu alaikum. Siku hii ya leo nimeona niwafanyie maajabu ya kitu kidogo tu. Kuna wale ndugu zangu walikuwa wananiambia, kwa nini kila siku natumia bakuli? Tumia na kitu kingine. Sasa leo nataka nikufanyie maajabu ya binti Rajabu. Sio kila siku tunatumia bakuli. Ngoja leo tutumie hata bahasha. Hii ni bahasha yetu hii. Bismillah. Hii noti yetu ya shilingi 10,000 tunaiweka, alafu tunaiangusha noti ya shilingi 10,000. Sasa tunafanya kitu gani? Tunafanya kitu gani katika hii shilingi 10,000? Maana watu wengi wamekuwa wakilalamika, Shafii, kwa nini unatumia nanilii kitu fulani? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, kun fakun, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, kun fakun, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, kun fakun. Watu wengi walikuwa wakilalamika, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, kun fakun, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, kun fakun, kun fakun, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah. Watu wengi walikuwa wakilalamika, kwa nini unatumia bakuli? Sasa ninaweza nikakubariki na nikakubless bila kutumia chochote, kwa chombo chochote. Aliyebarikiwa amebarikiwa tu. Sogea karibu yake ili ujifunze mambo mengi. Bismillahirrahmanirrahim. Noti yetu ile hii hapa. Yaani utazunguka maeneo mengi. Labda uende Nigeria, ukishindikana Nigeria njoo kwa Shafii tu. Njoo kwa Shafii atakusaidia. A'udhu billahi minash rajim. Kwa hiyo nimekufanyia maajabu ya pete kwa kutumia bahasha. Sio ukiwa na bakuli tu, hata bahasha inaweza kufanyia maajabu. Wa adha, assalamu alaikum, alamsik.